Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Asalameikum. Asalameikum.
Rest in peace, Mr. Blue Jacket. Rest in peace, bro. Guys, I just received really sad, really sad message. I don't even know how I can comment it. It's here, you can read by yourself, but I already saw also the photos of body of Mr. Blue Jacket, and this guy was so young. Everybody who was following my content on TikTok, you guys know that I was into Kenyan dancing, I was into Matopare stuff like it, and I was in rooftop. Yeah, I was there. You guys writing to me before, don't go there, bro, because they will steal your phone, stuff like it. But I was there with my friends, and I met a couple of these guys in rooftop VIP, and I also met Blue Jacket. And this guy, he was taking care of me in this place, and he was really nice for me. We was vibing together, was dancing. After party, he was writing to me if everything was good, how was my experience, when I can come again and stuff like it. This guy was really friendly, and this guy was really nice for me. And also, if you see all the videos from this club, all the viral videos with this guy, he was a real ambassador of this club. And you can judge people, you can think whatever you want about them, how they look, how they dance. Me, I'm not judging. They like dance like this, they like vibe like this, party like this. I don't care. For me, these guys was really nice, and my experience with these guys was awesome. And I was thinking that when I will come again to Kenya, I will take Blue Jacket and another guy, Chris, for a good food, and I want to party with them again, because this is really nice, really nice memories for me. But guys, this message, I'm so sad. I'm so sad. I wish all the best for family. I wish all the best for all the friends. Yeah, guys, stay together and be careful, because our life is so dangerous. It's a lot of crazy people around us, and we need to be careful. Guys, I don't know even what to say. I want to say rest in peace, bro. This guy was a real, real vibe. Rest in peace, bro.
A dancer and online influencer allegedly beaten to death by security guards at the VVIP rooftop club. His body was hidden for hours, and a post-mortem confirmed he died from prolonged assault. His family is now demanding justice. Here's Willie Lusige.
What you gonna tell your mommy say?
On Sunday, May 8th, 17-year-old Wilberforce Kisia left home in Kangemi full of hope. He was chasing his dream as a dancer, a performer admired online and on stage, but that night will be his last.
Mimi mara ya mwisho kuona Kisia ilikuwa Sunday saa 3 hapo saa 2:30.
His family searched for him for 4 days without success. Then his videos began disappearing from the club's social pages. It was a chilling sign.
Nikapigia cameraman, nikamwambia bro wangu alifika club, akaniambia alifika. Na alienda wapi? Akaniambia bro fika VIP mwenyewe ujiulizie.
Witnesses revealed Kisia had allegedly been attacked by two security guards after a misunderstanding. He was strangled, dragged into a room and left to die.
Wamesema ya kwamba wali dance kufika saa 9. Alichukuliwa hapo na bouncer mmoja akampeana kwa ule mkubwa mwenye alimshika shingo Akaenda naye kwa hiyo corridor.
Club management reported his death a day after. A post-mortem on Tuesday revealed he died from sustained beating, including being struck with a blunt object. Two security guards have since been arrested and will be in court on the 21st of May.
Mnisaidie, kama mtanisaidia mtoto wangu atafufuka, lakini mnisaidie tu mtoto wangu haki ya mtoto wangu haki.
Kisia's grieving family is not only mourning his son, but also asking how a minor was allowed to work in such a place. The death of Kisia 4 months before he celebrated his 18th birthday is now a puzzle that requires the intervention of security officers to be able to unravel what happened and also for the family to get justice.
Si mnajua huyo kijana fulani huvanga jaketi ya blue hapo VVIP lounge bana jo. Nasikia huyo kijana bana amededi walai jo. Unajua at first sikuwa naamini hiyo story until nika confirm bana. Nikapata ni ukweli yenyewe kijana amededi. So inasemekana on Sunday bana huyo kijana alienda hiyo lounge kama kawaida. So kufika huko bana, it is alleged bana huyo kijana ni kama walipita nanga na mabouncers wawili hivi. Bana mabouncers bana walimada huyo kijana, alafu akaficha mwili yake kutoka Saturday mpaka Monday jioni ndio mwili kapatikana bana jo. Mi hadi nashangaa bana ni nini Kisia alifanya kubwa hivyo hadi angushwe hiyo design walai jo. Na venye huyo kijana ndiye alikuwa na market VVIP rooftop lounge bana jo. Kwanza ni yeye hadi alifanyanga bana nipende kuwatch hizo mavida, na ndio alifanyanga hadi watu wengine waingie huko bana jo. Na naangushwa na hiyo design walai, wa inauma bana. So tunaomba bana management ya VVIP rooftop at least ishughulike bana, huyo kijana apewe justice walai jo. Anyway, rest in peace Kisia bana. Gone too soon champ manze, tutakumiss vibaya sana. Kwanza zile dance moves bana ulikuwa unatukill nazo manze. We will never ever forget bana, never never ever walai jo.
Usikii sasa mazee, hapa kuna ngori. Huyu boy yako hapa anaitwa Kisia. Vile tunabonga saa hizi Kisia amegenya. Kisia aligenyeshwa akiwa wapi? VVIP rooftop. Ile lounge inakuanga hapa hivi TikTok mazee, ile wasee upiganga mamiondoko. Na ujue saa Kisia alikuanga ndio ule bazanga mwenye alifanyanga wasee wengi wakajuanga hiyo mtaa. Saa hizi vile tunabonga, management ya VVIP rooftop mazee haijabonga hadi saa hizi. In fact sasa hadi wame deactivate account yao, hapana, wameiweka yani private, unacheki. Yani hawajabonga kitu yoyote. So far so good mazee, hii story inafaa kukuwa ni kuinvestigatiwa, ina investigatiwa, lakini saa mazee ujue ile ngori iko hapa ni huyu bazenga Kisia aligenya akiwa ndani ya VVIP rooftop, alafu ile siku anapatikana, si ameenda huko hivyo on Sunday, usikii saa mazee anapatikana huko hivyo after siku mbili. In short, huyu bazenga alikuwa amefichwa wapi? Ndani ya hiyo mtaa. Sasa mazee, ile story iko hapa ni Kisia alikuanga tu ameendanga hiyo mtaa kama tu kawaida mazee, vile inakuanga tu ni Sunday, na ndio uone mazee mtu ako na picha mbili tatu mazee place moja, unafaa ujue ni msame regular. So on Sunday alikuanga ameendanga hiyo place kama tu kawaida jo kwenda kujibamba. Vile alifika huko hivyo mazee, usikii sasa walikosana tu kidogo mazee na au mabouncer mazee, au mabouncer jo, usikii sasa walimuingia physical lingine ngori, yani ukisikia ni ngori inakuanga ni mbaya mazee. Huyo bazenga alisaka mazee tu hizo ma injuries. Kwa hivyo nikisema that au mabouncer inasemekana that walimgenyesha, hiyo ndio ile story yenye iko saa hizi. After saa mazee vile alifichwa, nimecheki story fulani ati klabu ilijaribu kidogo kukaa ni kama inaweza honga makarao, unanipata, lakini msee akachanua ma DCI jo, ma DCI wakafika waka act na teke. Mazee usikii hiyo story jo vile ni sad. Sasa ujue huyu bazenga regardless of kitu yenye alifanya jo akiwa kwa hiyo mtaa, hakuna kitu yoyote jo yenye inasema ati mtu anafaa kugenyeshwa, unanipata? Na ujue bado huyu bazenga nikikwambianga alikuanga mtu ana marketing hiyo club, hata hakuanga anamkanja like yani msee alikuanga ni regular. So saa hizi mazee nacheki wasee ni kuitisha tu justice justice, na cheki mazee, this is a very sad case juu hii ni kesi ya gone too soon. Huyu bazenga hata ukimwangalia hivi hata sidhani amepita miaka 25, unacheki. So ni kijana mdogo, kijana mdogo mazee wa miaka 25, hata hajaanza life yake, yani yeye alikuwa ameenda tu kupiga sherehe, alafu ile tu kitu alifanya jo bado ijulikani ni gani, ama msiakorada ama hata mlikuwa na sherehe mnaweza tupanga. Mabouncer mazee wakaamua kuingia ingia naye mazee, ile kumpiga. Na hii mambo ya mabouncer jo inakuanga ni aje? Unajua mi pia nishaikuanga na mabouncer fulani place tu fulani hapa chini, walinichangamkianga pia, nilikuanga zile za ni namna gani jo wanakuanga wamekasirika hivyo, but aidhuru mazee, rest in peace Kisia kutoka hapa Mtaani TV. Wa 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 wa.
What I know with this place, kuna kaheshima, watu wanaheshimiana. Huwezi leta pupuzi juu haujui nani ni nani hapo. Eh? Hapo huwezi leta upuzi. Ati unaanza vita. Eh? Hapa majezi watakumaliza. And then hapa sisi tena pale ati sasa ati sasa unaanza kukatia katia tusichana tuko hapo. Hapo ukijifanya ati wewe ni sponsor, ati unaenda hapo ati kuangalia angalia hapo uone kama unaweza angukia kitu tu fulani hapo. Eh? Na ati utoke na huyo msichana hapo na boyfriend yake amekaa kwa hiyo the next table akuone. You will not go back home the same. Hiyo ni mahali ukienda lazima mfuko zako ziko na zip. Mfuko wake iko na zip. Na hiyo zip pia lazima pia uweke kifuli kidogo hapo hivyo. Otherwise you will not come out of there the same. Na si profiling, of course vijana wanakuwa profile ni wezi. Maybe they are just having a nice time, I don't know, but anyways, vibe iko hapo ni hatari. But the question is, does the owner of this club really make any profit? Kwa sababu unajua hadi vijana wanatoka huko nje, anaenda anachukua kimoja strong, anarudi na hata nunua drinks. Eh? Ah, msiseme mimi na hate on ma Gen Z. Mimi napenda ma Gen Z, lakini mua na hii club nashindoga hii club iko wapi? Na hii club ni ya nani? Eh? Ama mwenye club pia ni mtu wa nyongolos kidogo hapo chini ya maji. Niambieni kwa comment section. Na wa profile ama nini? Kwa sababu hapa sijui. Sasa wewe umeona kijana mwenye anadansa hapo katikati, mwenye anaangalia juu. Eh? Mambo ya dunia hapa machana na sasa anaangalia juu sasa. Can you come out of there the way you came in? Ai, sijui. Lakini the club itself looks very fancy. Naona ameweka ma lights kwa floor. Kuna screen pale hivyo. But vijana pale wadogo pale, I don't know. Lakini tuache profile. Vijana pia hata kama wavae hivyo, utapata ni vijana roho safi. Wamesare crime, hawana maneno mingi. They are just there to have a nice time. Lakini pia tupunguze mihadarati kwa sababu kuna kijana hapo nimeona hapo, hey, huyo kijana anakaa ni kama amechanganya konyagi, ameweka tena bangi, sasa sijui tena amedunga sijui sindano. Sasa mtu anakaa wazimu. Mtu anakaa wazimu. Shaka, whose child is this? Huyu ni mtoto wa nani? Hii Kenya kuna maneno mingi ya hapo.
Kuna club inaitwa VVIP Rooftop huko downtown. Kuna wase wanaipendanga sana, and one of the most familiar faces zenye utapatana nazo ukiona hizo video za VVIP Rooftop inakuanga ya uchali anaitwa Blue Jacket Guy, who has suddenly passed away. So according to what I've heard is that umse amekuwa akipromote hiyo club sana, like he's popular, like if it's not for him most people hawangejua about VVIP Rooftop. So wase wanampenda online, on ground, wanampenda sana, anapenda kudance nini nini kwa dance floor, anachukua videos, anapromote hiyo club and so on and so forth. So nasikia kulikuwa na hii siku alidedi apparently. He went to the dance floor as usual, and then all of a sudden there was a scuffle between wase wana dance kwa dance floor, alafu wakaanza kupigana, walianza na kuongea vibaya, alafu wakaanza kupigana. So all that ilifanya bouncer akaona, alafu akakam kustopisha kenye inaendelea, but ali end up akivamia huyu Blue Jacket Guy bila hata kusikia ni nani amekosea, ni nani hajakosea. Yani hii story yote ilianza wapi? He didn't even have the time to listen, and he ended up beating this guy really badly. Yeah, and then he passed away. So yeah, hiyo ndio kenye imefanyika. So if you go to VVIP Rooftop videos, you'll see him is either wearing this blue jacket or a red one, but him say popular VVIP Rooftop, and suddenly, sadly, amepasa.
Natafuta mbugi tunaweza enda nayo VVIP rooftop. Na tusibebe simu. Tuende tu hivyo hivyo tu. Tuende tukule tu reggae smart alafu tutoke. Juu club inakaa tu yu donjo. Inakaa tu yubamba tu yani.
Majamaa, kuna hii bukla fulani ina trend sana. Hii bukla inajulikana kama VVIP rooftop. Yaani ukiangalia ile vibe iko pale ni bestest. Yaani ina nice kitu iko. Sasa hii bukla inanikumbusha time yangu nikigrow. Unajua time yangu nikigrow hakuwa na hiyo fala sijui ya TikTok sijui nini. Yaani time yangu ilikuwa kuna kitu fulani ilikuwa inajulikana kama jam session. Yaani ulikuwa unakaa tu hivi unangoja Sunday itafika lini. Sunday ikifika unajipigiria pigiria luku luku luku, unaingia wapi? Unaingia jam session. Kulikuwa na bukla kama F2, kulikuwa na Jerry City, kulikuwa na Posers, kulikuwa na Finas. Kidogo kidogo kuna ingine ilikama ikatokelezeanga ilikuwa ikijulikana kama Entice. Mimi nakuambia hizo time ilikuwa inabambaje. Yaani the moment umeingia tu hapo kwa bukla mpaka senye utatoka unabanja tu mastingo tu, yeah, mastingo tu, magali creeper, sijui sweep. Yani mambo ilikuwa inabamba kitu iko. Alafu kitu sasa ilikuwa inabamba kabisa ilikuwa sasa ni kwenda na jeshi. Yani mnatoka mtaani mkombogia mtu kama 15. Yani uko ikichacha ni kuvutia na mavidevu, hakuna kuwekana. Yani ilikuwa tu kius, inakuwa ni watu wanachapana kitu iko, ilikuwa inabamba. Ai, mimi nakwambia, ai, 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 ai. Nikiangalia hivi hiyo VVIP rooftop, ile vibe iko huko, mazi inanikumbusha mbali. Alafu sasa ujue on Monday mkienda chuo ndio mnabanja mnapeana story. Ati kuna ule fala fulani alikuwa anaongea nini mswitch. Sijui nini, sijui yani, mimi nakwambia those were the days. Mimi nakwambia VVIP rooftop, manze mnanikumbusha farthest. Ai. Yeah. Majamaa, mimi sasa sijui kama amepata hii. So kuna hii bukla fulani inajulikana kama VVIP rooftop. Ile waga ina trend huko online, unachekiwa sana una dance style zingine weird weird. Hiyo bukla ni noma, hiyo bukla ukiangalia kwa video, hiyo huwezi ukaibia mtu juu kila mtu aga amejitambua. Wewe sasa jua hiyo bukla imekuwa na noma fulani. Wewe sasa jua over the weekend kuna man fulani anajulikana kama Dunjes. Chali fulani munyonga na dance kwa video karibu zote za VVIP. Amemake hiyo club wasa wakaipenda. We jua atule man jo manzi amemanyuria. Alafu sababu ndani ya tii ile club amekuwa akipigania na ikimake famous. Wase wa hiyo bukla ati ndio wamemmanyuria. Wewe unafikiri ni bulanda kiasi gani? Hasa iko hivi. Over the weekend huyu man alikuwa ameingia tu hizo mairi kufanya nini, kujibamba akiwa na mamorio wake, ikakuwa ina noma. So ikabaki membamba membamba membamba, ngwedhe imefanya nini, ngwedhe imemnasa, ikabaki aende hapo wapi, hapo kwa dance floor. So juu akiwa hapo kwa dance floor nini, mastingo stingo deadly deadly, akibanjuka akibanjuka akibanjuka. Kumbe wakiwa kwa hapo yeye na maman wengine hapo, ikakuwa ni aje wamekatisiana hapo kwa dance floor. Ikakuwa sasa ni aje, si mdomo itembee. Wewe si unajua tu venye watu wa ghetto wanakuaga. Ni aje mdomo kidogo mdomo kidogo unaipata. So kule harakati ikakuwa mdomo pia imekuwa kazi ya mdomo haiwezi. Ni sasa tufungue nini, tufungue mavidevu, ikakuwa ina noma. So kwa harakati ni kama unataka kuchachisha hapo, wanataka kulimana kulimana. Sikabaki bodyguard nani, bouncer ameitwa. Bouncer kama hapo, kuchekirada kuchekirada. Bali hata asikize, wewe jua ati bouncer alichukua man manjo akaanza kumfinyia, wewe sasa jua. Nasikia bouncer alimfinyia kitu hiko, akamfinyia akamfinyia akamfinyia. Kidogo kidogo sikabaki man aje, mambo imekuwa hali si hali. Hapa na pale, yani kupiga shughuli 1 minus 1 plus 2. Hivyo tu ndio Morio jua kazima, wewe sasa jua jajare akamchukua akaenda kumpumzisha aende kudance hizo mastingo huko juu heaven. Wewe sasa jua. Hivyo ndio man ameingia juu. Wewe unafikiri ni bulanda aje? Na venye man jo amemake club ikakuwa famous. Wewe sasa jua ati kuna bouncer mjamo ya area juu nakwambia alimswitch, wewe jua. Mimi nakwambia ni bulanda. Mimi nakwambia ni bulanda, si ati ni bulanda.
Niko hapa River Road, nataka niingie VVIP huko kwa reggae. Nataka niingie VVIP hapo kwa reggae. Nione kama hii iPhone yangu itaenda. Alafu na hii watch yangu hii. Tuone kama zitaenda. This is not hii si kenye nilikuwa nimeexpect. Kwani rada ni gani? Hapa napata watu wana dance twist, zima twist, zima twist. Mimi na expect zile mapanga lane naonanga pale TikTok, mapanga lane, mapanga lane. Nakuja na hapa napata ma twist juu, oh twist twist. Kwani what is this? Manze hadi nikaboeka bana. Nikashindwa kwani hii ni siku gani nimekuja? Kwani hizo marege zinakuwa day gani? Leo ni Friday, nakuja hapa hivi napata rumba. Kwani hizo madei za ona mademu jam session ni mawi kama saa hii ni saa 6:52. Bwana wanacheza hizo marumba, sijui marumba zao man. Nilikuwa na expect ile kile naonanga pale TikTok. Leo niko VVIP. Ni kama mimi nilikuwa nimebook hii place yote. Unacheki place VVIP, yani ile place ya rooftop River Road. Hiyo place nilibook yote. Niambia kila mtu aende home. Unacheki? Zangu zilikuwa zimeshika, sasa zimeshuka. Ai, nimeboeka. Kwani hiyo place naonanga TikTok inakuwa siku gani hiyo place? Hiyo day inakuwa siku gani? Nilikuwa na expect vitu zingine different lakini napata vitu zingine different. Ni witch, ni ma witch. Ni ma witch. VVIP, hiyo place unasema juu unaweza toka tenje, ndio hii nimetoka na tenje yangu iPhone 13. Hata niko hapa nje. Bado niko na tenje yangu.
What Wakili is saying, that is the way the law says.
You agree to it. You've taken your time to...
I agree to it. Yes, I've read it.
Actually, we have done this mathematics here.
Just, you're convinced.
Yeah.
Yes, because in is a specific period of time.
Yeah. What?
Okay.
In. So in the fifth year, it says here, section 136(2)(a), being the second Tuesday in August in every fifth year.
Mm-hmm.
In every fifth. It's not at the end of, you
Uh-huh.
The fifth year.
finish 5 years and then you now do an election.
Okay.
It says in the second Tuesday.
Okay. Within.
So the fifth year is between, we were doing our calculations here, 9th of August 2026 to 8th of August 2027.
Uh-huh. Uh-huh.
That is the fifth year.
And you want to say that the last day of the fifth year cannot be in that?
No, but it's specific.
Uh-huh.
The second Tuesday
Second Tuesday
Second Tuesday.
of August.
in August.
Uh-huh. All right.
So
So this one falls on 2026.
Yes.
that's correct. You see, because the fifth year runs, it's not the January, it's not a calendar year,
Just, uh-huh. Mm-hmm.
Yeah.
January to December.
Yeah. Mm-hmm.
It cuts across August 26th to August 27th.
Okay. Mm-hmm.
So within there, that is the fifth year. So within, and if we understand the meaning of the term in, it is in that time of between that August to the other August of 2027 is when the election must take place.
Mm-hmm. Okay.
We're not coming to the streets because there's anyone who wants your job, really. We are coming to the streets because it's scary that you are in office.
It is.
You told Uhuru, usiue watoto wangu. And then you've sent your cops to ua watoto wa wengine.
Tuua watoto, yeah.
The God you serve will visit you.
That's true.
Very well. You told people, hii government ni ya mwananchi. Mwananchi has the chance to fire and to hire. And then here you are, killing mwananchi, threatening mwananchi, abducting children. You know, you're fighting with kids. Presidents have fought big things by they.
But you're fighting with children.
You are fighting with the children of the nation.
Yeah.
These things should call you to reflect and talk to your advisors like a man. Say it with your chest.
But you see, he
Guys, can we find a solution?
Someone is saying that Raila should not be touched. This is the first person that should go home. Raila worked with Moi, he worked with Kibaki, he worked with Uhuru Muigai Kenyatta. As per now, he's the pocket of William Samoei Ruto. He's the same person who suspended Ruto in 2008 when Ruto was in the Ministry of Agriculture and he sold 7 billion. Raila suspended him.
He didn't return those money as per now they're working together. Kenya cannot even be redeemed by Raila Amolo Odinga. Kenya cannot be redeemed by William Samoei Ruto because he has messed. Kenya cannot be redeemed with Rigathi Gachagua and the likes. We as Genesis, we have 16 million votes and we are not afraid. I want to tell you for free, we are coming one-on-one to meet these people. Bro, coming 2027, this guy used churches in 2022. He gave pastors something small. He gave them some sweets. Pastors gave in and campaigned for him in churches. He came to Mama Mboga. He knew Mama Mboga is having votes because he's having customers, can lure for them some small fish, some omena. By 2027, Gen Z have a candidate which is going to meet William Samoei Ruto. But these cocoons, they are gathering together. Nothing.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically.
Okay.
How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition, and yet they were part of the odious debt that is strangling this nation? Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya?
Okay.
Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimi Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained. We are talking to the people, and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, some of them shouting loud that now they want to be given positions in William Ruto administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space, and we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya. And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it that if Mbadi is on the table, all Luos are full? If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach, in Homa Bay? What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies for that poor man in Sindo. That man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
But is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they've told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, Your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1, 4 point, almost 7, 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover.
$430,000.
$180,000.
Lexus LX 600.
$300,000.
$150,000.
LC 300.
$200,000.
$100,000.
Toyota Fortuner.
$80,000.
$35,000.
Prado 250.
$130,000.
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Finish him.
Matiang'i has never been the candidate of any young people. I'm shocked someone thinks Matiang'i is the candidate of any young person. We know Matiang'i as the strongman of the Jubilee regime, the Jubilee regime that put this country in extreme, crazy debt, as the guy who occupied the office of the deputy president during the Jubilee regime. We know him as the strongman internal security minister. We know him for the Ruaraka land saga. No one knows Matiang'i for any good. Yes, exactly. And the killings during COVID and all of those things. So anyone who thinks Matiang'i is a savior, lost.
Yeah. Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea one year anniversary. Eh? One year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. Now.